Bila shaka wewe ndo Madam Lisa.
Ndiyo, ni mimi. Nikusaidie nini?
Hamna shida. Ila na mzigo wako nimeagizwa nikuletee.
Mzigo umetoka wapi? Na wewe naye ni nani?
Kwa majina naitwa Kelvin. Lakini huu mzigo kwa mujibu wa maelezo nitakapokupatia utaelewa kuwa ni nani aliyekuletea.
True love. Na nini mpende, anipe mapenzi ya kweli. True love. Anionyeshe thamani ya mapenzi. True love. Kiukweli sijiwezi, ninachohitaji.
Oh baby, wow. Vipi baby, una shida gani? Mbona uko hivyo?
Leo sijaja kwa ajili ya mapenzi. Nimekuja kwa ajili ya swala moja tu. Nataka nijue umefikia wapi mpaka leo?
Sasa jamani, hilo ndio swala la kuja kiasila hivyo. Hilo swala la kusula sasa hivi inabidi nivumilie kwanza, kwa sababu maisha kibado hajanielewa. Kwa hiyo sasa mambo yatakapokuwa sawa, usijali, mbona mimi sina baya na wewe. Takupa hela, usijali mpenzi.
Eti baby. Kuhusu hilo swala. Sasa wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia mimi ni mpumbavu, si ndio? Niachie. Niachie.
Baby, mbona mimi sikuelewi, kwani una shida gani leo?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe huna uwezo kabisa wa kupambana kwa ajili yangu, si ndio? Huna uwezo wa kukizi mahitaji ya mtu ambaye anakutimizia hisia zako, si ndio?
Wapi nitapata furaha yangu? Huyu kanipendea pesa.
Unanionaje wewe kwa mfano? Unanichukulia mimi tajiri sina akili timamu, si ndio?
Brian, nipe muda. Pesa zinatafutwa. Au kwa kuwa unajua furaha yangu ipo kwako. Wewe mwenyewe unajua kuwa mimi nakupenda. Kila kitu kitakaa sawa. Nitapambana kwa ajili yako.
Niachie. Niachie basi.
Shoga yangu umenistua na hiyo simu yako, nikaamua nitoke mbio mbio nije nikusikilize shoga yangu.
Shoga yangu, yaani hapa nina changamoto. Yaani changamoto juu ya changamoto. Ninavyokuambia nimeletewa hela nyingi kuliko hata zile zilizopotea ofisini.
Zimetoka wapi hizo pesa?
Wewe acha tu. Na kinachonishangaza, ndani ya zile zile pesa kuna barua imeandikwa I need you. Yaani hapo napokuambia sielewi kama nani amenipa hizo pesa. Maana mtu tu kaniletea, yeye mwenyewe ameondoka bila kunipa maelekezo yoyote.
Nataka nikupe muda, si ndio? Sawa. Muda naokupa ni huu hapa. Nakupa muda wa kukaa pasipo kunitafuta, pasipo kuwaza kama upo na mimi. Yaani kifupi nifute kabisa akilini mwako mpaka pale utakapopata pesa, ndipo muda wako utakuwa umeisha unaoomba. Si unataka muda? Basi muda ni huu hapa. Utumie. Na ole wako unitafute kama umepata pesa. Mimi nahitaji pesa.
Brian. Brian.
Wapi nitapata furaha yangu? Huyu kanipendea pesa.
Itakuwa ni mtu wako wa karibu anaoleta hizo pesa na anakufahamu vizuri na anafahamu shida zako.
Sasa kama ni mtu wangu wa karibu, si bora haje tu akajitambulisha nimjue. Sawa, ila mimi kuna kitu nimewaza.
Wazo gani tena shoga yangu?
Nawaza nichukue zile pesa nirudishe kazini kiasi ambacho nadaiwa ili niendelee na kazi.
Hilo nalo neno.
Basi sawa shoga yangu.
Mimi na wazo shoga yangu, nataka nikushauri.
Wazo gani hilo tena? Hilo kama nalo neno
Mbona umesimama sasa?
Daniel, hivi kwa nini hayo mahusiano yetu yako hivi?
Kwa nini?
Hautaki mahusiano yetu yajulikane kabisa. Yaani sio chuo, unanitenga, unakaa mbali na mimi muda wote. Basi sawa. Hata nyumbani kwako pia. Tukifika moja kwa moja chumbani. Sio kusema tukae sitting room tuangalie movie, tucheze game. Kwani kuna mtu mwingine unayempenda zaidi yangu?
Najua unachomaanisha au unachofikiria. Ila hakuna mtu ninayempenda zaidi yako. Na nafanya hivi sio kwamba mimi mwenyewe napenda. Hapana. Lakini blaza wangu amenizuia kabisa kuingia katika mahusiano kipindi nipo shule. Na ndio maana hata nikikuitaga nyumbani huwa hata sipendi ukae sebuleni, kwa sababu sitamani ije siku akuone.
Kwa hiyo itakuwa hivyo mpaka lini?
Sio muda. Jamani, tukimaliza tu chuo, basi kila mtu atajua mahusiano yetu.
Kweli.
Trust me.
Kuna wakati nachanganya mapenzi na shule nikiamini sawa, kumbe ninajidanganya, mapenzi siku zote hayanaga dawa. Na kaka alishanikanya nisome nisije nikapagawa, maana dunia ya sasa mapenzi.
Meshack,
Naam madam.
nimekuita hapa, kuna kiasi cha pesa kidogo nataka nikupatie, maana umefanya kazi kwa muda mrefu sijakupatia hiyo pesa.
Mimi nashukuru sana. Ila unajua madam, wewe una uhitaji wa pesa. Yaani una uhitaji wa pesa sana. Kwa mimi sasa sina uhitaji wa pesa kivile. Naomba hiyo pesa ongelea kufanya mambo mengine. Kwa sasa mimi sina uhitaji wa pesa. Nikiwa na uhitaji wa pesa basi nitakwambia. Ila kwa sasa wewe ondoa shaka, fanya mambo yako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Mwanangu, mimi kesho naondoka.
Mama, mbona mapema hivi?
Nimeshakuona mwanangu, naendelea na majukumu mengine.
Sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia mpaka leo hujapata mtu sahihi?
Mama, nitaolewa, wewe usijali.
Shauri yako, Mungu ndio naenda.
Usijali mamangu, muda ukifika nitaolewa tu.
Oya mwanangu. Oya. Oya. Afu mwanangu. Hivi hapo utaondoka saa ngapi? Naongea na wewe, hapo utaondoka saa ngapi? Afu unajua mwanangu, habari zako za kwamba wewe ukikaa hapa nyumbani unakaa tu, yani huna cha kufanya, hakuna chochote unachokifanya. Unajua yani wakati mwingine waga unaniboa sana. Sawa? Kuna wakati mimi natamani kabisa nifagie, nifanyaje, nifanyaje, wewe umejikalisha tu kwenye kochi unafanya mambo yako. Kazi kucheza game tu hapa. Mtoto wa kiume mindevu kibao umeachia mindevu hapa kwenye kochi. Huna chochote cha kufanya, si ndio? Alafu unajua mwanangu, ninapoongea na wewe sio kwamba unaniangalia katika hali hiyo. Unajua mimi mwenyewe yani nimeshavurugwa. Sawa? Mimi nitakuja nikuwekee sumu kweli hapa ndani. Yaani nitakuja nikuwekee sumu hapa aje madam akute mzoga hapa ndani. Sawa? Unajua wakati mwingine nikikaa nikifikiria, wewe jamaa umetokea wapi?
Alafu wakati mwingine yani napika chakula hapa, wewe una kazi kula tu. Mtoto wa kiume gani wewe kazi kufuga mindevu mwanangu hapa ndani? Kwa sababu wewe yani upo tu, upo tu, upo tu, muda mwingine unaangalia TV, muda mwingine unafanyaje? Babu mimi nataka kufanyaga kazi zangu. Alafu nishazoea kaa peke yangu, mbona hapa ndani mwenyewe kitambo tu? Eh? Yaani mwenyewe hapa nyumbani hapa huaga na relax, yani upepo mkubwa hivi na hivi, lakini wewe umekuja mtoto wa kiume midevu tu unakaa nyumbani. Huna chochote cha kufanya. Unacheza cheza game tu. Sikia mwanangu, mimi nitakuja nikuwekee sumu ufe. Kwa sababu hilo ambalo yani kila siku mimi nikikaa sina amani hapa ndani. Kila siku nikikaa sina amani kwa ajili yako wewe. Eh? Sikia mwanangu, hapa nyumbani hapo utapaona pachungu. Yaani hapa nakuwekea sumu mwenyewe kwa mkono wangu. Mimi simpishi bwana, mimi ndo napika na kurofisha mabadude ndani humu. Tutaona. Wewe jichekeshe chekeshe tu hapa nakwambiaje hapo utahama. Yaani hapa nyumbani utahama, utaondoka. Si unaniangalia mtoto wa kiume midevu tu, midevu tu kibao, utaondoka hapa nyumbani. Letea habari mimi hapa wakati muda mrefu niko tu hapa. Wewe ni aje bwana? Unakaa kazi kukaa kaa tu, unakaa tu, una chochote cha kufanya. Una kitu cha kufanya hapa ndani, si ndio? Tutaona. Habari za ajabu hapo.
Oh, madam.
Karibu.
Asante tu za hapa.
Safi, karibu.
Naona upo kidogo mtandaoni hapo sio? Sawa madam.
Karibu keti hapo chini. Karibu.
Asante madam.
Karibu sana.
Asante. Nilikuwa napita hapo nataka kupeleka abiria hapo. Nikasema ngoja nipitie hapo kwa madam. Niweze nikapeleka. Na pia sijakuja bure, nimekuja na zawadi kidogo hii. Niweke kidogo hizi. Tafuna tafuna hapo madam.
Nashukuru.
Vipi lakini?
Safi. Vipi kuhusu ile pesa yako? Bado hauna shida kweli?
Kiukweli kwa sasa sina shida pesa. Ila kuna kitu nahitaji kukichukua. Ila kuna pesa na kusanya kusanya. Zikishafikia basi nitakupa taarifa. Kama nitahitaji pesa basi nitakuja kuzichukua. Kwa hiyo kwa sasa sina hitaji ya pesa.
Sawa. Na mbona kama umevaa saa nzuri hivyo ya bei? Hivi huwezi ukaiuza hiyo saa ukaongezea hiyo pesa?
Ni kweli madam, ni ya thamani kubwa sana, lakini hii ni zawadi ambayo ameniletea rafiki yangu. Kwa hiyo sitaweza kuiuza kwa sababu kitu cha zawadi huwezi kukiuza.
Sawa. Lakini ni nzuri. Yaani mtu akiiona mpaka inavutia kwa kweli.
Yeah, ni nzuri.
Sorry.
It is okay. Sasa madam, mimi ngoja nikuache.
Au nimwambie ajue, au nifunge niumie. Mimi na yeye tuendani, ninachotaka true love. Na nini mpende, anipe mapenzi ya kweli true love. Anionyeshe thamani.
Ona kama penzi ni chupa la bia, nipe sana, ni mlevi, niumbe njia, maana we mlezi na unanijulia. Oh, oh, ya, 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 oh. Pawa, pawa, naishi wa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa. Pawa, pawa. Eh, mama.
Aise salama, habari ya huko? Sisi tunamshukuru Mungu mama, habari ya huko mkoani? Aise sisi tunamshukuru Mungu bwana. Tunaendelea tuna vikazi vyetu vidogo vidogo. Swala la pesa eh. Basi haina shida mamangu, mimi nafikiria kwamba niko kidogo nafanya fanya vikazi hapa. Si unajua huku mjini bwana ajira ndo maisha yetu. Napambana pambana kidogo na vikazi hapa. Nafikiria kama muda si mrefu kutoka sasa nafikiria nitaenda kukutumia. Lakini kabla sijatuma basi nitakugea taarifa kwamba mama nakutumia. Ya, haina shida mamangu. Mimi nafikiria ya nitakutumia tu mamangu. Wewe tena? Kizaa chema. Wewe ndo mwenyewe mamangu miezi 9 wewe. Nafikiria basi haina shida mama. Haina shida, haina shida. Nitakutumia mamangu wala usijali. Yani mama, mjomba Zakayo bwana amenipigia juzi. Yaani yule kaka yako analaumu, analawama balaa. Umetususa, umefanyaje? Yaani yule kaka yako bwana analawama sana sana sana. Yaani imefikia kipindi sasa mpaka ikawa kero kabisa yani mama. Si ndo ameshazoea kwamba nikikaa namtumia hata 500 500 nafikiria vinamsaidia pale nyumbani. Mimi nimeshamzoea mama, ndo mjomba wangu yule bwana. Ndo mjomba mwenyewe yuko mwenyewe tu basi. Aha. Sawa sawa. Basi nafikiria ina shida mamangu. Haya bwana, haina shida, haina shida. Nitakutumia muda si mrefu. Haya, haya, nashukuru. Haya, asante.
Hello madam.
Hello?
Niambie madam.
Vipi, umelala?
Hapana, sikulala, kuna kikazi hapa nilikuwa nakifanya mara moja hapa. Nipo tu.
Okay, sawa. Unaweza ukaja nyumbani kwangu muda huu?
Eh? Yeah, basi sawa, naweza kuja.
Sawa.
Okay, sawa.